Mheshimiwa Makamu, hapo kuna ombi. Uwanja wa ndege umekamilika, lakini kumekuwa na kigugumizi cha kuleta ndege za aina ya Airbus wakati wa usiku. Tumefunga taa, tumekamilisha. Tunaomba utufikishie ujumbe huu kwa mkurugenzi mkuu wa shirika hili kwamba tunahitaji safari za ndege za usiku ili watu waweze kufanya shughuli zao usiku na mchana ili kuweza kuongeza biashara ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa, hili ni jiji kubwa la kibiashara. Hakuna ruti ya kutoka Mbeya kwenda Dodoma. Sasa hivi kunakuwa na changamoto kubwa, vikao Dodoma vinafanyika vingi vya kutosha. Tunachoomba ruti ya Dodoma ni ya muhimu kuliko hata ya kwenda Malawi. Ya Malawi itaenda baadaye, lakini tunachoomba hii ya Dodoma na ya usiku kwenda Dar es Salaam. Mheshimiwa, haya ni maombi maalum. Jambo lingine, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Rais Samia ameleta suluhisho la tatizo kubwa lililokuwa linawakumba wana Mbeya na hata saizi lipo. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais Samia katangaza barabara njia nne kutoka Nsalaga mpaka uwanja wa ndege wa Songwe. Barabara nne na taa zake na flyover. Makofi na tusimame tupige sauti kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais. CCM oye! Punga mikono juu kwa Mheshimiwa Rais Samia.
Lakini mkuu wa mkoa ameniomba nipeleke ujumbe kwa rais. Baadhi ya mambo nadhani yameshafika huko, mengine hayajafika. Yale ambayo hayajafika nitayafikisha na kuahidi ndugu mkuu wa mkoa na ndugu wajumbe. Yale ambayo yamefika, kazi yangu ni kuisukuma yaweze kufanikiwa. Jana nilikuwa nimekaa na mkuu wa mkoa jioni, akawa ananieleza mambo fulani fulani. Moja alinieleza la ndege, akaniambia uwanja huu mkubwa wa kimataifa, lakini ndege kubwa sana zile haziji mara kwa mara. Tungependa safari ziongezwe, lakini tutafurahi kuona vile vile ndege zikitua na kuondoka usiku, kwa sababu taa zimeshawekwa. Baada ya kunieleza hivyo, nikampigia simu mkurugenzi mkuu wa shirika la ATC Bwana Matindi, nikamweleza hayo aliyoeleza mkuu wa mkoa. Moja ya jambo nilikuwa nataka mambo mawili: abiria wa kutosha na mizigo isiyopungua tani 2. Mkuu wa mkoa amenihakikishia tani 2 za parachichi ziko, na wakitaka zaidi ziko. Abiria wa kutosha wapo. Mamlaka ya uwanja wa ndege hapa yameshatoa kibali kwa ndege hiyo kutoa usiku. Sasa mkurugenzi mkuu alichoniambia ni yafuatayo, ndugu mkuu wa mkoa, nilikuwa sijakupa taarifa, ni kwamba atakuja na wataalamu wake hapa Mbeya kuona maandalizi, kuona namna watakavyopata abiria na namna watakavyopata hizo parachichi tani 2 kila watakapokuja kwa ajili ya kupeleka Dar es Salaam na baadaye ziende nje ya nchi. Pili, yeye mwenyewe kuanzia Jumatatu atawasiliana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya anga, usafiri wa anga, ili aone kama wanaweza kumpatia kibali cha ndege kutua usiku. Namshukuru sana ndugu mkuu wa mkoa kwa juhudi zako.